Naam, tukisalia katika taarifa kuhusiana na utekaji nyara ni kwamba familia za wanaume wanne katika eneo la Mlolongo kwenye kaunti ya Machakos waliotekwa nyara zimelalamikia kile zinachodai kuendelea kuwa kimya kutoka kwa serikali kuhusu walioko wapendwa wao waliotekwa nyara Disemba 16 mwaka jana. Wanasema wamefanya kila juhudi kuwasaka wapendwa wao bila mafanikio, kukiwa na hakuna taarifa zozote kutoka kwa serikali kuhusu waliko. Wametaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kuwapata wapendwa wao wakiwa salama. Wanaharakati wa haki za binadamu wamejiunga na familia hizo kushinikiza kuachiliwa kwa wanne hao ambao sasa wamesababishia familia hizo kuishi kwa hofu kubwa.
Alitoka tu hivi akienda kazi, na kutoka hiyo siku hajarudi. Tuliangalia hata mpaka City Mochari, hata huko Machakos Mochari, na hayuko.
So mahali tumefika, serikali tumeshindwa sasa, tutafanya nini? Tutaanzia wapi na tutamalizia wapi? So si tunaomba tu kama familia ya Mwema, mtu achilie huyu kijana tu, at least tukaweze kuwa na amani.
Mi naomba serikali, hata kama ni Ruto, na kuomba wewe ni mzazi, hata kama ulifanyiwa nini na hiyo watoto, na kuomba mchukue kama mtoto yako.
Ni nani anahisi kuwa salama katika taifa hili? Iwapo serikali haiwezi kukuhakikishia usalama wako, je, sisi wananchi twastahili kwenda kwa nani ili tuhakikishie usalama? Na wapo wapi hawa vijana?
It's time that they step aside and allow for people who are capable of actually serving Kenyans and redeeming our country to take their positions. Because otherwise, running their mouths, because that is what they are doing, it doesn't serve the country at all.
Naam, tuachane na taarifa kuhusu utekaji nyara. Sasa Rais William Ruto amewafokea wakosoaji wake wa